Born again. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unataka haya maneno yasikupite kabla niendelee, unasema ya kwamba hapana, nataka nimkubali Yesu ndio nijue penye naenda, beba mkono wako juu saa hii. Yaani unasema nataka niokoke, uko hapa. Nimekuja tu, nimekuwa tu mtu wa church, but now I want to be born again. If you didn't confess, kama hukusema Bwana Yesu nakubali kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu, haujaokoka. Na leo unasema kabla mwalimu aendelee, ningependa nifanye mahusiano yangu na Bwana, halafu nilipokee hili neno likaniingie vizuri. Beba mkono wako juu. Vizuri tu. Thank you brother, come, come. Kuna mwingine? Beba mkono wako juu. Beba mkono wako juu. Bwana Yesu asifiwe. You know we are on a serious business. If you have not accepted Christ na uko hapa, ninakupa nafasi ya kumpokea Yesu ndio tuendelee kuhubiri. Beba mkono wako juu. Thank you. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo ninakiri dhambi zangu na kuzitubu.
Kuanzia leo ninakiri dhambi zangu na kuzitubu.
Nisamehe, nioshe, nitakase.
Nisamehe, nioshe, nitakase.
Kuanzia sasa nataka uwe Bwana na mfalme na mtawala wa maisha yangu.
Kuanzia sasa nataka uwe Bwana na mfalme na mtawala wa maisha yangu.
Na kukubali Yesu uniokoe.
Nakubali Yesu uniokoe.
Toa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima, kwa kitabu cha uzima.
Toa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa nimeokoka.
Kuanzia sasa nimeokoka.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Father, I bless the name of this brother. May his confession be affirmed in heaven. May his name be written in the book of life. Keep him safe from every wickedness. And may he live a life that is worth your calling, to the glory and honor and the praise of your holy name. Unasema kazi uliyoanzisha utaikamilisha wakati uliokubalika. Na hiyo hivyo kwa utukufu wa jina lako. Kwa Kristo Yesu tunaomba kwa imani. Amen. Piga Yesu makofi. Amen. Amen. Colossians chapter 2. Colossians chapter 2 verse 6 and 7. Unapofungua, kwa kawaida watu hawaanzi kuwa marafiki tu. Kuna kitu ambacho huwa kinavutia watu mmoja kwa mwingine na wanaanza kuwa na urafiki. Na huu urafiki unapoanzishwa lazima upaliliwe, lazima ujengwe. Ukiita mtu rafiki yako, kuna watu wataka kuona urafiki wenu kwa sababu ya jinsi mtakavyokuwa mnaongea, mtakavyokuwa mnafanya vitu pamoja na mtakavyokuwa mnawasiliana ama ni mahusiano. Ni vigumu kusema mtu rafiki yako na hata baada ya mwezi mmoja hamjawahi salimiana. It is impossible. And therefore, katika hali ya kawaida ya jinsi tunavyojenga urafiki katika ulimwengu huu, hivyo ndivyo pia urafiki wetu na Kristo huanza. Unapomkubali Yesu Kristo, unasema ya kwamba nimeanza kujenga uhusiano na urafiki pamoja na Bwana. Na kwa hivyo unapoanza urafiki, unatamani ya kwamba nisimkosee. Sinakwanga hivyo? Hautaki kukosea rafiki yako. Akikuomba pesa ukiwa nazo unampa. Akikwambia nisindikize mahali, unaacha shughuli zako unamsindikiza. Kwa sababu gani? You want to keep that relationship. And therefore keeping a relationship ina determine na bidii utakuwa nayo katika uhusiano. Kwa hivyo bidii unayokuwa nayo wakati unaanza uhusiano wako na Yesu itaonyesha urafiki wako na yeye na umbali mnaenda na yeye. Bwana asifiwe. Second Corinthians chapter 2 verse 6 and 7, mtu amepata?
Kama umepata, nakupa nafasi ya kuisoma. Oh. Wakolosai mlango wa pili. Wakolosai mlango wa pili mstari wa 6 na 7.
Inasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, ishini vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani.
Amen. Amen. Kiingereza kinasema, as ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in him, rooted and built up in him, established in the faith, as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving. Kwa hivyo nataka nikupe vitu ambazo zitakusaidia kuwa established katika Kristo ama kuwa established katika imani. Kwa sababu ya muda. Jambo la kwanza, the Bible is saying that as you have received Christ, therefore walk ye in him. Kwa hivyo jambo la kwanza la kufanya kama mtu ambaye amemkubali Yesu Kristo na anataka kudumishwa katika yeye, tembea ndani ya Kristo. One, walk in him. Walk in him. In the book of John chapter 1, nataka mtu asome from verse 1 to 4. John chapter 1 verse 1 to 4.
Nasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Yes.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Yes.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Yes.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Yes.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza.
Wala ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Neno tumesema the first statement ya kwamba tembea ndani yake, walk ye in Christ. Therefore, as you walk in Christ, the Bible is saying that Yesu alikuweko kabla ya mwanzo, na katika huo mwanzo neno lilikuwepo, na hili neno lilikuwa uzima. Na Bible inasema kwamba na katika huo uzima kulikuwemo nini? Kulikuwemo nuru, na hii nuru inaangaza gizani, na giza haliwezi kufanya nini? Kulistahimili. Kwa hivyo jambo la kwanza la kujithibitisha katika Kristo na katika imani, tembea ndani ya Kristo ambaye yeye ni nuru, ambaye yeye ni uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema kwamba njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Hili pumziko halikuji tu, linakuja kwa sababu ndani yake kuna uzima ambao unaleta pumziko ambayo dunia haipeani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jambo la kwanza la kujithibitisha katika imani, tembea ndani ya Kristo ambamo ndani mwake kuna nuru ambayo hii nuru giza haliwezi likasimama. Kwa hivyo kwa njia nyingine inasema kwamba tembea katika Kristo uangaze. The book of Isaiah chapter 60 inasema nini? Arise and shine. For what? For? Arise and shine. Kwa hivyo you need Life by what? By walking in Christ. Kuangaza kwako kutaangazika tu wakati unatembea ndani ya Kristo, na huyu Kristo ndiye nuru. Hakuna nuru nyingine itaangaza maishani mwako kando na nuru ambayo inaangaza ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo jambo la kwanza, walk in Christ. Walk in Christ. Ambia jirani yako, tembea ndani ya Kristo. Wewe unajua maisha yako, unaelewa mienendo yako, unaelewa njia zako, unaelewa maisha yako vizuri. Kama ndani yako uliamua kumfuata Kristo, neno la Bwana linasema tufanye nini? Tutembee kama vile tulivyompokea, basi enendeni vivyo hivyo katika yeye. Yaani tembeeni vivyo hivyo ndani yake. Utanitambuaje kama nimeokoka? Eh? Haya, lakini kuna mahali wanasema hata waliambia Petro, hata hii kutembea ya Petro hii ni kama ya nani? Wewe unatembea aje? Njia zako zinasema nini? Maisha yako yanaonyesha njia yako ni gani? Njia yangu ni moja, njia yangu ni Yesu.
Njia yangu ni moja, njia yangu ni Yesu.
Njia hiyo ndio unafaa kuitembea ili uthibitishwe katika imani. Usipotembea katika njia ya Yesu Kristo, kuna msemo, njia mbili zilifanya nini? Zilimshinda fisi, akapasuka msamba. Hiyo Kiswahili. Alipasuka msamba. Wewe uko hapa unatembea katika njia ya Yesu, ukitoka hapa unatembea katika njia ya makuka, wewe utapasuka msamba. Hii ni mwaka wa litaini, si ndio? Eh? Ni next year.
Yes.
Oh, hii ni 2025. Oh. Nilikuwa nataka kusema mmengoja kwenda kula nyama za Wasinde. Eh? Uko kanisani wakuminya, wewe uko ndani. Unasema nimeokoka. Kwanza wewe ndio soloist. Eh? Wewe ndio soloist. Ukiendako tu unarudi tu kinyume nyume tena unaenda. Ukisimama watu wamesimama. Ukitoka wametoka. Alafu kanisani unakuja kutumia sifa na ibada. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Kama jinsi ulivyompokea Kristo, enendeni vivyo hivyo wapi? Katika yeye, ndani yake. Kuwa na msimamo ya kwamba nilimkubali Yesu. Na katika msimamo tembea ndani. Tembea ndani. Huwa na ujasiri ya kwamba ninajua uchaguzi nilifanya katika maisha yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ya kwanza. Naenda mbio kwa sababu ya time. Jambo la pili. Inasema nini? Hiyo Colossians chapter 2 verse 6. As ye have received Christ, therefore walk ye in him. Then hey. Mnatafuta penye Colossians iko. Mnatafuta na huko nimeona mko kwa Old Testament. Nimekuona huko kwa Old Testament mnatafuta Colossians.
Nami nasema, angalieni mtu
Wakolosai 2:6.
Basi kama mlivyopokea Kristo Yesu Bwana, ishi vivyo hivyo katika yeye.
Ishi hivyo hivyo ama enendeni hivyo katika yeye. Alafu ya pili,
Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye.
Okay. Wenye shina. Kiingereza kimesema nini? Be rooted. Rooted in who? Hey, rooted in who? Haya. Rooted in who? Rooted in Christ. Rooted in Christ. Wenye shina ama Kiswahili ya kawaida, roots kwa Kiswahili inaitwaje? Mizizi. Wacha nirudie, wacha nitumie Kiswahili ya Imara. Kwa hivyo unaambia kwamba being rooted, wenye mizizi ndani ya Kristo. Kumaanisha nini? You are building a foundation. Unaweka msingi. Unasema kwamba sasa mimi msingi wangu ninaujenga kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Roots are like foundations. They are the reasons why trees stand firm. Even when there is a lot of wind, the trees will sway, but because they have roots, they will stand firm. Kwa hivyo wewe Mkristo, kuwa imara katika imani, lazima upeleke mizizi yako katika Kristo. Unapeleka mizizi yako katika Kristo namna gani? Hebu fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza 3:11.
Wakorintho wa kwanza 3:11.
Yes.
Inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo.
Yes. Good. Hakuna msingi mwingine ambao unaweza wekwa juu ya kanisa usipokuwa msingi wa kwanza uliowekwa ambaye ni nani? Ni Yesu. Imani yako isipojengwa ndani ya Yesu Kristo, msingi wako hauwezi ukawa imara. Leo uko katika mila na tamaduni, leo uko katika tamaa za ulimwengu, kesho uko katika ibada unahubiri, itakuwa ni vigumu kuwa na msimamo, na kwa hivyo hautakuwa thabiti katika imani. Imani yako itakuwa thabiti kama utaelewa kwamba misingi yako imejengwa ndani ya Yesu Kristo. Mathayo 16:18. Mathayo 16:18. Alafu mwingine afungue Petro wa kwanza 2:6. Mathayo 16:18.
Mathayo 16:18. Nami nakwambia, wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Yes. Wala milango ya kuzimu haitaishinda. Sikia hii kanisa. Mungu Yesu alimwambia Petro, kwako ninajenga katika mwamba huu ninajenga kanisa. Kwa njia nyingine anasema kwamba katika msingi huu ninalijenga kanisa, na hakikisho ni ya kwamba hakuna milango ya kuzimu itapata kushinda. Ushindi unaupata wakati misingi yako imejengwa katika Kristo. Wakati misingi yako ama mizizi yako imepelekwa ndani ya Yesu Kristo, unakuwa imara hivi kwamba malango ya kuzimu hayawezi yakafaulu juu yako. Lakini malango ya kuzimu yatafaulu juu yako wakati imani yako haina msingi uliothabiti. Yesu akaongea kuhusu mtu aliyejenga nyumba katika mwamba, akaongea kuhusu yule mtu aliyejenga nyumba katika nini? Mchanga. Na akasema upepo na dhoruba zilipokuja, nyumba ya mchanga ilianguka, lakini nyumba iliyojengwa katika mwamba ilisimama. Mwamba ni nani? Mwamba ni Yesu. Mwamba, mwamba Yesu, wacha nitangaze sifa zako. Imba mwamba, mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa. Najua hiyo hujui, najua napenda ile inaitwa mwamba, mwamba ni Yesu, mwamba. Hata hiyo pia mwijui. Mnajua gani? Mwamba, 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 Yesu ndiye. Hata simeimba hapa kabla. Yesu ndiye. Yesu ndiye. Ha. Huo mwamba vile unaimba hivyo ndivyo itakana iwe katika Usiimbe vitu wenye ufanyi. Lakini mkisikia Alikiba, napenda kulewa, lewa, napenda kulewa, lewa. Kuna yenye imekuja juzi wanaimba aje? Eh? Ah, ati? Nimeishiwa power. Na hiyo ukiishiwa mpaka, yani hiyo ukiimba mpaka una demonstrate, lakini kuimba Yesu ni mwamba, you don't demonstrate mwamba vile inakaa kwako. Eh? Naishiwa power. Sijui sasa mnachezanga aje mkiishiwa power. Kwa hivyo lazima umake decision katika maisha yako ya kwamba baada ya kuokoka, sitaki niseme nimeokoka tu, nataka nitembee na Yesu. Na ninapotembea na yeye, ninafanya maamuzi ya kwamba mizizi yangu nipeleke ndani yake, nimjue, nimjue kabisa. Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue. Utamjuaje kama misingi yako huweki kwake? Utamwelewaje kama misingi yako hujaweka ndani mwake? Kwa hivyo lazima misingi yako ijengwe ndani ya Yesu. Unasema ya kwamba I'm establishing myself in Christ. I'm putting myself rooted deep, deep, deep inside Christ. Hiyo ukikata mti, hiyo yenye inabakingi inaitwaje kwa Kibukusu? Siji. Hata wewe wakikata mti saizi ya hii pila nyumbani, alafu kwambia Wafula, kesho uende ung'oe hiyo kijiji, utakubali? Utaona kama hiyo wamekutesa, kwa sababu ndio uanze kuchimba ufikie mizizi utoe yote. It's a lot of work.
Yes.
That is what I'm saying. Wacha watu waone, wafanye bidii isiyo ya kawaida kung'oa katika Kristo. Lakini wakikuona wanasema, bwana huyu alijiingiza ndani. Aliingia. Aliingia ndani kwa sababu ya maamuzi ambayo unayafanya.
Amen.
Don't just come to Bungoma for youth conference in December, then you come out the same. Shame on you. Ni aibu. Ni aibu. Chai ukipewa una complain haijakutosha. Lunch unataka kupewa wa kwanza kukula. Halafu unatoka tu hapo hivyo. Hiyo lunch hata hujui vile imepatikana. But you are complaining. Be rooted in Christ.
Amen.
Ninaomba hata siku ingine tukitengeneza youth conference, siku kama ya Alhamisi hii inakuwa tu ni siku ya kufunga. Hakuna kukula. Si mmeona vile mnaendelea. Program ya Thursday, prayer and fasting. Ndio utajua wenye wameweka mizizi, wenye wanasema mimi niko na ulcers ya kujiletea kwa sababu wameona hakuna chakula. Wewe unajua kuna watu wanajileteanga ulcers wakiona hakuna dalili ya chakula. Unasema hii inakuanga na ulcers, nisipoweka kitu kwa tumbo, hey, nitaishia hospitali. Wenye misingi, wenye mizizi, wenye shina ndani ya Kristo. First Peter chapter 2 verse 6. First Peter 2:6. Nilikuwa nimesema hiyo. Kuna mtu alikuwa ameipata?
Neno linasema, kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatahayarika.
Yes. Yeah. Yes. Nimeweka Nimeweka nini? Jiwe. Nimeweka jiwe. Jiwe hilo ni mwamba. Huu mwamba ni Yesu. Huyu Yesu ndiye msingi. Na huu msingi tunasema ya kwamba tunajiingiza ndani, tunaweka mizizi yetu ndani ya foundation ambaye ni Yesu Kristo. May God help us that we shall be deeply rooted in him. We shall know him more. We shall love him more. We shall seek him more because we love him. Number 3. Kwambia time. Wakolosai hiyo 2:6. Kwa Kiingereza pia afungue. Nataka tuende tujue sasa hii ya tatu wamesema nini.
Inasema, basi kama mliompokea Kristo Yesu Bwana, ishini vivyo hivyo katika yeye,
Okay, pole pole. Ishini vivyo hivyo katika yeye. Tulisema walk ye in him.
wenye shina
Wenye ndugu, pole pole. Wenye shina. Tumesema hapo being rooted in Christ.
na wenye kujengwa katika yeye.
Na wenye kujengwa katika yeye. Now you can see how it is being fun. Yaani kwa mfano wewe umepata mahali unataka kujenga nyumba. Basi hapo mahali penye umetaka kujenga nyumba, hapo ndipo ulikubali Yesu Kristo. Na unasema kabla nijenge hii nyumba, wacha nichimbe msingi ambao utaonyesha aina ya nyumba nataka kujenga. Kila nyumba iko na msingi. Sijui kama unajua.
Yes.
Kila nyumba iko na msingi. Hata nyumba yenye inajengwa na miti iko na msingi.
Amen.
Unajua hiyo? Hiyo mti unahangiki tu ama unachimbanga? Sio unachimba. Futi ngapi? Kama hujajenga usijibu. Vijana wenye mkapa hiyo simba yako ulijenga wakati uliweka hiyo mti, uliweka futi ngapi chini? Beba tu mkono niambie. Naona ni chorus. How many feet down? 3. Haya mwingine? Siku na wenye hata 1.5. Wengine 2. Sasa now you get the difference now. Mwenye ameweka futi 1.5, futi 2 na futi 3. Unaona nyumba gani itakuwa strong? Ya tatu, si ndio?
Yes.
So hiyo yenye imeenda chini kabisa inaweza beba uzito mkubwa. Haya, nataka uelewe hiyo katika ujenzi, the deeper you go, the greater weight you take up. Msingi ukiwa ndani sana utajenga ghorofa. Ghorofa zenye mnasikiaga zinaanguka. Wewe unasikia ripoti kitu anasema kwamba walijenga msingi hata karibu na maji, matope, hiyo huo mchanga ulikuwa matope tu, ama hawakuenda chini sana. Haikustahili ziwe ghorofa mbili, ilitaka ikuwe tu ni ghorofa moja. Kwa hivyo the more you go, the stronger the house. The deeper the foundation, the stronger the house. And therefore Paul, mwandishi Paulo ameambia Kolosai ya kwamba sasa umeamua kutembea na Yesu na unasema sitaki nitembee tu na yeye, nataka awe mwamba juu ya maisha yangu. Na kwa sababu hiyo nitajiingiza ndani yake, ndani kabisa, niwe rooted ndani mwake. Na sitaki tu nikuwe rooted, nataka nijengwe. Baada ya kuingia, nataka sasa nijenge nyumba kwa msingi ambao nimeuweka. Praise be to God.
Amen.
If your foundation is weak, vile nimesema, then the building will be weak. What you receive that is beyond the foundation you've built will never last. Wacha nirudie. Kila unapokea ambacho kinazidi msingi ulioweka kinaharibika. Ndio umesikia hapa nikisema wengine tutaamua Thursday kwa prayer and fasting. Wengi wamekataa hapo msingi.
Msingi. Unajiingiza ndani ya Kristo namna gani? Hebrews chapter 10 verse 25 inaongea kuhusu watu kukataa ushirika. Hebrews 10:25. Nakupea tu vifungu kwa sababu ya muda. If your foundations are not strong, you cannot manage fellowship. Ndiposa nimesema wengi hapa tulipoambiwa ya kwamba kuna conference ya vijana Bungoma, tulifurahi kuja Bungoma sio kwa sababu ya conference, lakini kwa sababu ya shughuli zetu. Vijana wangapi wako wametoka Chwele? Chwele? Hakuna. Wewe umetoka eh? Kuywa. Vijana wa Kuywa? Wewe umetoka eh? Umetokea wapi? Bumala. Vijana kutoka Bumala. Wapigie makofi. Mzee wa tai. Umetoka wapi? Ambao ni wapi? Eh? Nairobi. Hao, vijana wa Nairobi. Beba mkono. Piga makofi. Hey. Umetoka wapi? Nairobi. Ubeba mkono kweli? Okay. Vijana umetoka wapi? Eh? Abantu kule Butere. Haya. Hao vijana tumekaa hapo 1 2 3 4. Umetoka mahali pamoja? Huyu jamaa shati ya white umetoka wapi? Eh? Ndengelwa. Vijana Ndengelwa mikono juu. Haya, mimi nakufuata huyu. Mumias. Ah, abantu kula Mumias. Hawa Mumias unajua mmekuja style sana. Unajua vijana wapendi, wasichana wanakuanga wengi. Piga vijana wa Mumias makofi. Nataka kusema nini? Kuna vijana wamekuja mkutano kutoleana ushuhuda ambayo has got nothing to do what they have learned in the seminar. Eh? Ulionaje yule kijana mwenye anatoka Nairobi? Ulimwonaje? Ulimwonaje? Eh? Yaani huko hapo unakufia tu kijana. Unamkufia tu. Hata tukihubiri usikii, unataka kuambia tu ni wewe. Hiyo ndio ushuhuda unataka kutoka nayo kwa conference. Eh? Na vijana kama umetoka Mumias anasema bwana mimi siwezi toka conference kama sijapata mtu. Siwezi. Mpaka nitoke na mtu hapo. Unafikiri mimi ni mzee tu? Nilikuwa tu kijana kama wewe. Usinione nilikuwa tu mzee. Ninajua kuna ushuhuda kama hiyo unangoja. Unaitafuta. Unatafuta ushuhuda kama hiyo. Eh? Bwana. Yaani nilimapproach tu akanilenga tu, akanilenga. Na kulenga kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mko kweli? Siwasikii mko. Si unajua ushuhuda umekuja kutafuta hapa. Unajua ushuhuda umekuja kujenga hapa. Ushuhuda yenye unatakana kutoka nayo hapa ni umesimikwa kiasi gani ndani ya Yesu. Hiyo ndio sababu ya huu mkutano. Kama hutatoka na kitu hapa, urudishe pesa ya chakula umekula.
Nataka nikusaidie. Kama utatoka hapa with nothing, you refund us money. Na hizo namba za simu mmepeana mfute. Si unajua hata mmeshatumania masimu mapicha, mmeshatumanishana mpaka mmesema vile mtatoka hapa vile hamtaenda direct nyumbani. Semeni haleluya. Kama nadanganya, nikuite. Mnajua mimi naonanga. Yaani kukutolea aibu nimewacha tu. Sitaki uaibike. Nasema hivi, be rooted in Christ. Sasa unaona hiyo hutaki kusema amen. Be built in Christ. How are you going to be built in Christ? Love prayer. In the book of Luke chapter 18 verse 1, the Bible talks about Christ telling people to pray and not to give up. Na ukiendelea inaongea kuhusu yule mwanamke ambaye alienda kwa kadhi akamsumbua sana. Na mstari wa 8 unasema ya kwamba je, mwana wa Adamu akija atapata kama bado tuko na imani? You need to hold on to your faith to be relevant in Christianity. In the book of Joshua chapter 1 verse 6, ukiendelea Mungu akamwambia Yoshua nini? Let not this book of law, usiwache sheria hizi zikakutoka, zitafakari mchana na usiku, ndipo utafanya nini? Ndipo utafanikiwa. Build yourself in reading the word of God. Ndio nimesema kwa watu wengine hatuna Bible. Na hata tukisema tufungue kitabu cha Kolosai, umeenda kuangalia Colossians iko wapi? Why? You don't read the Bible. And many youths don't read the Bible. Vijana wengi hatusomi Bible. Hatusomi. Hiyo shida naiona hata kwangu. Vijana wengi hatusomi Bible. Mungu atusaidie. Sema amen. Nimesema prayer, reading the word, fellowship. Another thing which is very important, character building. What does your character depict as a Christian? Kwa simu yako hiyo, kwa simu yako hiyo, kwa hiyo simu yako, nyimbo gani zimejaa hapo? Rudia. Unaweza kunipea hiyo simu yako? Ninaona hizo umeweka kwa page nyingine hizo nyimbo za Tanzania. Umeweka kwa page nyingine, umeificha mahali. Wakati unataka kuzisikiza ndio unaenda unafungua hiyo page ndio usikize hizo ngoma. Internet. What do you watch on your phones? What do you watch? Naona mnanismailia tu mkinipigia macho ya kona. Because you know what you watch. Mnajua zile vitu mnaangalia katika simu zenu. How are you establishing your character as a Christian? What testimony does people or do people have concerning you? Mhubiri amekuwa hapa akasema hata leo nikikuja Kwa hii barabara ya Kanduyi tu, na gari nimepanda iko na hiyo ya bu, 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 bu. Yaani jamaa anapiga na jamaa ako tu kwa barabara tu. Yaani nilitamani ningekuwa na fimbo nichape huyo kijana. Because nini nawasumbua? Ukitoka barabara kuna shida gani? Ukifanya kazi nyumbani kuna shida gani? Wengi hapa hata tuna kiburi nyumbani. We don't listen to our parents. We don't. Tuko hapa tu. Hata ulilazimishwa kuja hapa. Kuna wengine tumelazimishwa kuja kwa kutotaka, kwa sababu mambo ya kanisa ni mambo ya ujinga. How are you building yourself in Christ? Na tabia zako. How can people testify ya kwamba kweli wewe kuna imani ndani yako, imani ya Yesu Kristo? Wewe kijana disco matanga nyumbani, wewe ndio king, wewe ndio king. May you learn kuweka mipaka katika mambo ya imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Your character is very important. Your character is very important. Vijana tuko hapa tunakunywa pombe. Tuko hapa tunavuta bangi. Tuko hapa hatulali katika nyumba zetu. Lakini tunaenda GBF, hiyo kanisa yako hiyo. That's why nimesema mwenye aliandika kwa na makosa aliposema ya kwamba being rooted in him ni ya kwamba you have to be established yourself. You have to be strong enough to carry the weight that comes with you. You have to be strong enough to go up. You have to be strong enough to carry hiyo matofali na mbao na mabati na simiti na mchanga. Lazima uwe strong enough, uwe thabiti kubeba nyumba. Na kubeba hiyo nyumba lazima msingi uwe umeingizwa ndani ya Yesu. Na unapoingiza msingi ndani ya Yesu Kristo itakusaidia kujenga nyumba. To be built in Christ now, you have to be prayerful, you have to be reading the word, you have to be going for fellowship. And the most important thing, take care of your character. In the book of Hebrews chapter 13, if 13 or 12, it says, now therefore that we are surrounded by a multitude of witnesses, let us throw away every sin that easily ensnares us. Ni 12 ama 13? Waibrania. Ni nini inakusumbua? Una njaa na nini? Hiyo njaa ndio inatakana uitoe. Hiyo kiu uliyo nacho inatakana uitoe. Hiyo tamaa inayokusumbua inatakana uitoe. Ndiposa ujengwe katika Kristo. Jambo la mwisho, be established in your faith. Sema sema Kiswahili kimesemaje? Wakolosai 2:6.
Nasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, ishi vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani.
Mmefanywa imara kwa imani. You've been established in your faith. What you believe. Ati pia wewe unasema Bible haijakataa, pombe watu wanakunywa tu, pombe si mbaya. Si Paulo aliambia Timotheo kunywa kidogo sababu ya tumbo. Alafu Paulo anakuja anaandika walevi wataenda jehanamu. Paulo alikuwa amechanganyikiwa, kichwa chake kilikuwa mbaya. What do you believe? Wenye imani, wenye Bible inaongea kuhusu katika kitabu Ya kwamba watu wa kusitasita kwa imani Mungu hapendezwi nao. Ukisoma pia Hebrews chapter 11 verse 6 inasema ya kwamba them that go to God, they have to believe that God is there. Kama umwamini Mungu, imani yako haiko, na ya kwamba yeye huwapa thawabu. It is never in vain to trust in the Lord. It is never in vain to be born again. It is never in vain to know Christ. It is never in vain to walk in the ways of God. Never, never. Daudi akaandika akasema, nilikuwa kijana, sasa mimi ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa. Kwa nini unafikiria Mungu hawezi kukushika? Why do you think you cannot be established, you cannot be firm? You can be established. But you have to establish your faith in Christ. Siku za Bwana ni nyakati hizi, wenye imani wamewekwa kati, imani yao ijaribiwe. Bwana naomba unisaidie. Huyo jamaa aliimba wimbo ya huruma. Unaochoma imani yangu, Bwana naomba unisaidie. Kwa nini hakusema Ruto nisaidie? Kwa nini hakusema baba yako, baba nisaidie? Alimwambia Bwana amsaidie. Mwenye imani ndio mwenye msaada. Ni ombi la moyo wangu ya kwamba hatutakuwa tu watu wa kuja kanisani, but we shall be a people who are established in faith. Amen. Pokea hiyo dada, pokea, pokea, pokea. You need to be established. You need to come out as a different person. Vijana wakiongea vitu ya ujinga, wewe ndio number one kusupport hiyo. Wakiongea vile watu walipigana mawe kwa mkutano ya siasa, ati bwana mimi nilikuwa hapo, uliona vile nilifanya. Establish yourself in faith. Establish yourself in faith. You have to give up on things that are ungodly. Zile vitu ambazo unajua si nzuri, achana nazo. Achana nazo. Achana nazo. 1 Timothy chapter 2 verse chapter 4 verse 12. 1 Timothy chapter 4 verse 12. Soma kwa haraka, nimepigiwa kengele.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
Mtu awaye yote asiudharau nini? Ujana wako.
bali uwe kielelezo kwao waaminio.
Uwe kielelezo. Wakati you have established yourself in Christ, be an example. Be somebody that people can run to. Be somebody that people will look unto. Ya kwamba kama mtoto wa nani yako hivi. Wewe umewahi sikia wanakukataza usitembee na nani? Umewahi katazwa kwa sababu ya tabia. Kuna vitu wazazi wanaogopa na wakiviona kwa mtoto mwingine hawatakuruhusu utembee na yeye. Kuna vitu wazazi watakurifaa, wanasema kwa nini usikuwe kama mtoto wa nani? Kwa sababu gani? Msimamo katika imani. Lakini
Inaendelea kusema, hata nitakapokuja,
ngoja, anza tu 12.
mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
Usidharauliwe.
bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo.
Yes. Pole pole. Katika usemi. Wewe vinywa vyako, kinywa chako kimejaa matusi tu. Hata hapa mahali penye unapita uko kwa semina hii, lakini penye unapita Nimeongea mambo ya tabia, eh?
Na katika upendo na imani na usafi.
Na katika upendo na katika imani na katika usafi. Usafi. Kaa chini. Usafi. How clean are you? How pure are you? The book of Psalms chapter 119 verse 9 or verse 7. What does it say? How can a young man do what? Hey, wewe kama uko kijana ujue mstari bwana, hata na kushangaa. Inakwanga Psalms 1 119 verse inasema nini? How can a young man keep his ways pure? By doing what? By living according to the word of God. Na umeambiwa mtu asiudharau ujana wako. Kwa hivyo njia ya kutoa dharau ni kufanya nini? Ni kuishi jinsi neno la Bwana linasema. Sema amen. Kwa hivyo to achieve being established, jambo la kwanza nimesema be firm, be firm, be firm. Andika hiyo First Timothy chapter 4 verse 12. Be firm as a young man, be firm as a young girl, be firm as a youth. Jambo la pili, choose friends wisely. Sina time. Choose friends wisely. 1 Corinthians chapter 15 verse 33. We know it. Inasema nini? Bad company corrupts good character. Make good friends. Make good friends. Niko na mtoto wa shemeji yangu. Yaani yeye hakuna kitu anakataa. Hakuna. Hakuna. Mpaka hata shuleni wenzao wanamwambia kuja, simama kwa mlango, tunataka tuibe. Anasimama hapo. Wanaiba wanatoroka, yeye ndiye anabaki hapo wanamshika. Eh? Nyumbani wanamwambia tukule tu, tukule tu. Basi yeye anapakua. Tena yeye anakuwa mrefu, yeye ndiye anapakua. Wakati mama atakuja, chakula niliacha hapo. Waliniambia nipakue. Na walikataza wasikule. Yaani yeye hataki kuumiza mtu. Kuwa na msimamo. Kuwa na msimamo. Wewe ukimtoto kijana msichana, don't just allow any boy to be your friend. Why? Utaheshimiwa wapi? Na wewe kijana mwanamume, wacha kujiachilia tu roho yako kila mwanamke tu unakuwa na viengoma, na viengoma. Hapa karibu wasichana wote umetamani. Kuwa na msimamo. Kuwa na msimamo. How can you make your ways pure? By living according to the word. The word of God will tell you what to do, what not to do. And when it tells you don't do this, don't do it. And you'll be safe. Number 3, which is the last, be principled. Kuwa firm ni tofauti na kuwa principled. Be principled in the things of God. Shadrach, Meshach and Abednego walimwambia nini Nebukadneza? Hatutaiinamia hii sanamu. Na hata kama, kwa sababu Mungu wetu atakuokoa, hata kama Mungu hatatuokoa, we are principled. We don't share our faith with anything. You can be principled not to share your faith with anything. Eh? Kama umeokoka na baba yako hajaokoka na wanafanya makumbusho ya mama yako hata kama alikufa, sema niliokoka, mama alikufa, nilitoka huko. Kuwa na msimamo. Mungu wangu hachanganishi vitu zake na hizi. Ndugu yako mdogo hajaokoka unasema ni kubinya, wewe unamsimamia. Sema nilitoka huko. Kuwa na msimamo. Watakupeleka wapi? Paulo anasema nini katika Philippians 1:21? To live is Christ. Kuwa na msimamo. Kuwa na msimamo. Joseph, he knew whom he was trusting. You can be principled in your walk with God.
Establish yourself in Christ as a true Christian. May we build our faith on Christ. May we make a decision in our lives that despite the conditions this world is in, we will still live for Christ. You can do it. You can do it. It is possible. It is possible. Not by might, not by power, but by my spirit, says the Lord. Hautakani kung'ang'ana. Kuna yule aliyekuokoka anakusaidia, lakini lazima umruhusu akusaidie. Tusimame kwa miguu yetu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Inua tu mikono yako weponi mwa Bwana. Blessed be the name of the Lord. Thank you, Jesus. Rakabasakaya. Rikaya masakaya. Rakatikaya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe, oh, wa kupewa sifa, oh, na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana wa kupewa sifa, mwenye nguvu na uweza. Inua mikono yako weponi mwa Bwana, mwambie Bwana kitu kwa ajili ya msimamo wako katika imani. Mwambie Bwana akusaidie. Jisalimishe mikononi mwa Bwana. Mwambie Mungu ya kwamba ni wewe tu msaada wangu, ni wewe tu unaweza kunisimamisha. Imani yangu naiweka kwako, tumaini langu naliweka kwako, msaada wangu nauachilia kwako. Nisaidie nikatembee katika wewe, nisaidie nikaweke mizizi ya imani ndani mwako, nisaidie nikajenga imani yangu katika wewe, nisaidie nikathibitishe kwa imani, nikakuone katika maisha yangu, ukinisaidia na ukiniepusha na kila uovu, kwa utukufu na heshima na adhama ya jina lako. Ramasa makazokatakaraba mazokatayalibusai rikazakandabasakayabu mazakatayalabazikayaba rakazokotayalabusai ramazakatakazokata mazoya.